Klabu yako ya Simba leo itasafiri kuelekea kule Libya ikiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Vipi imani yenu kama mashabiki na mnatazamia kuona timu yenu ikifanya makubwa kiasi gani?
Sisi gari imeshawaka na kituo cha mwisho ni fainali. Yaani wanasema treni imeshakata breki hiyo. Treni ikishakata breki hiyo SGR anayepita yote anafyekwa. Na ni rasmi sasa mashindano ya Afrika kwa ngazi zote za kombe la shirikisho barani Afrika na CAF Champions League yanaanza tarehe 15 kwa sababu Simba ndo anaanza kucheza. CAF wenyewe wameimisi klabu ya Simba kuiona ikicheza. Klabu inaondoka leo kuelekea nchini Libya kucheza na Al Ahli Tripoli ya nchini humo, timu ambayo ni bora, imesheheni wachezaji wazuri, ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, maanake uwekezaji katika level ya investment. Lakini mchezaji jana wao umemwona Christopher Mabululu akiwa national team akiwa na Angola kafunga bonge moja ya goli la penalty, umeona? Ndio mchezaji ambao wao wanamtegemea kwamba atakuwa mwiba upande wetu sisi. Mchezaji ambao tumempelekea application msimu huu akashindwa kuopt kuja Tanzania, akaendelea kubaki pale nchini Libya. Tunaenda kumwambia, kumuuliza na kumwambia sasa hii ndio timu ambayo uliposa ucheze, ndio imekutoa kwenye mashindano. Tutamfunga kule Guinea, kule Libya, tutaanza kumfunga Benjamin Mkapa na sisi hao tutaingia kwenye group stage ya CAF ya ligi ya shirikisho barani Afrika. Simba kuingia group stage, kuingia robo final it's not a story. Tumeshafanya hivi kwa msimu miaka 5, tumeingia mara 4 kwenye robo final ya kombe ya CAF Champions League ya ligi ya bingwa barani Afrika, na tumeingia mara moja kwenye kombe la shirikisho. Sisi kuingia group stage ni swala la muda. Hatuwezi kuishia hatua za awali kama watoto wale wa Chamazi ambao wamefukuza benchi lao la ufundi lote. Wamepigwa home and away, wameondoka. Costa amepigwa home and away, katoka. Sisi hatuko huko. Unapozungumzia klabu ya Simba, swala linapokuja kuiwakilisha nchi kimataifa, ndio role model wa nchi hii, klabu ya Simba. Na utaona tarehe 15 ambacho tutawafanya Waarabu watajuta kuijua. Tangu Waarabu wamepangwa na Simba hawajawahi kulala. Shushushu wao wapo nchini hapa wiki 3 sasa wanachunguza Simba. Na ndio maana mechi yetu ya mwisho ya juzi dhidi ya JKT Tanzania, mechi ya kimkakati, mwalimu akasema hapana, sitaki kiumbe chochote kiingie ndani. Hii mechi yangu ya mkakati, kuna shushushu wapo wamekuja na wajua. Tukazuia, hawakuwepo na wao. Yes, tumemaliza kujiandaa vyema kwa quality ambayo tunayo. Tunaondoka Libya tukiwa na tuzo 4. Tuzo 4.
TV3, TV3, Game on.